Naweza kushauri rudi tena uombe msamaha.
Nilikushoo, huwezi acha hizi vako. Ukishaingia ndani,
Fanya hivi, kesho ama kesho kutwa jipange, nenda umuombe msamaha, fanya shopping, nunua kitenge. Mavitu, we ni mtu mkubwa kuniliko na ninahitaji kukuuliza swali moja.
Usijali, we uliza tu.
Hivi mtu anafaa kuomba msamaha aje?
Wa, bora umeniuliza hivyo.
Usijali, niambie tu.
Swali mzito hiyo, lakini si mtu tu unamwambia pole, nisamee. Na kwa hiari mzuri tu, inalingana na venye unaomba msamaha.
Aki bro, huwezi amini, mi kuna demu yangu alinipeleka kwao, lakini kunifikisha huko alikuwa anaishi na shosho yake. Unaona? So venye nilifikia hivi, huyo shosho tukawa tukiangalia na hivi, nikakumbuka kuna siku yenye nilimkosea hapo awali, si unajua vijana venye tulikuwa, nikawa nimemkosea. Sasa ikafikanga sasa wakati kwenda nilienda kumwomba msamaha siku ya kwanza, unaona, kumwomba msamaha kakataa. Lakini cha kushangaza huyo shosho aliniambiaje ati niende nijifunze kuomba msamaha. Sasa ndio maana nimekuuliza wewe, mtu anafaa kuomba msamaha aje?
Okay, sikia. Kitu ya kwanza uko kwa mtihani. Naweza kushauri rudi tena uombe msamaha, kwa sababu inaweza kuwa huyo nyanya ya msichana anataka mtu mjasiri na we ni mwanaume mjasiri. Kwa hivyo rudi tena, omba msamaha na atakusikiza, na uombe msamaha na unyenyekevu. Sawa sawa, mi hivyo ndo naweza kueleza.
Sasa kama ni hivyo hapo ni fit. So hadi mimi itabidi saa kesho tena nirudi. Mimi nilikuwa nashangaa shangaa. Ana shukrani sana bro.
Sasa nashukuru pia mimi ya, ila timiza kitu nimekuambia. Huyo ni mnyanya mzee, sawa sawa. Pita tu, pita tu. Niaje mzito? Sawa, umesikiza? Kwa hivyo unaweza enda, ukishamaliza kuenda kuomba msamaha utarudi tu tena uniambie rafiki yangu, sawa? Nashukuru. Vijana wa siku hizi, yaani vijana wa siku hizi hawajui kuomba msamaha, wanakosea. Hey! Karibu mama, pita tu.
Cheki Kiondo, nilikushoo, huwezi acha hizi vako. Ukishaingia ndani, huwezi toka. Hizi steam huwezi wacha hata siku moja hivi.
Ni kweli nilikuwa nimeacha. Lakini hadi mimi mwenyewe nashangaa miaka 2 kama situmii hizi vitu.
Cheki Kiondo, hii huwezi acha hadi kifo, hadi udedi. Hizi ukiingia kwa hizi vako hakuna no way out.
Alafu paragraph. Nilikuwa nataka ushauri, yani unipatie ushauri bro.
Cheki Kiondo, ushauri gani?
Yaani huwezi elewa bro. Mpaka mimi mwenyewe Nimerudia hapa. Usikii majuzi juzi venye niliendanga kwa demu yangu bro, kwaona demu yangu vizuri, lakini mpaka kwa maishu nikakosea shosho wa demu yangu. Sasa shosho venye alivyoniona akawa kuna kitu mimi nilimfanyia. Si unajua hizo enzi za kitambo tulikuwa wabaya nini, kuna kitu chenye nilifanya nikamkosea huyo shosho. Sasa mimi nilienda kumwomba msamaha akakataa, akakataa kabisa. Nimeenda mara mbili nikamwomba msamaha, mpaka imagine mimi bro, venye unaniona hivi, mpaka nikapiga magoti, nikalia, nikalia, nikatoa machozi, nikapiga magoti, nikamwomba msamaha, akakataa kunisamehe. Sasa kama wewe maiji wangu, unajua tulitoka mbali mimi na wewe mpaka tumefika hapa, unaweza nishauri nini bro? Nataka tu nishauri vizuri, na mimi kwa kuwa nimetoka huko nikakuja hapa tena, nahitaji ushauri wako juu kila mtu ameshindwa kunishauri, mpaka mamangu mzazi ameshindwa kunishauri.
Unaangusha warasta. Sisi hatubeg, hatuombi msamaha. Unaangusha warasta.
Unajua mimi kitu chenye mimi nahitaji ushauri sasa, ndio maana nimekuja hapa. Nahitaji unipatie ushauri bro.
Cheki Kiondo, sisi marasta hatujui kuomba msamaha. Ni unyama unyama, ubaya ubwela. Kesho kuja twende huko. Marasta hatuombangi msamaha.
Oh, hii nazingua kwanza, acha nikunywe pombe. Unajua sasa ndio maana mimi napendanga urasta. Urasta mi hadi by day mimi nakuamini sana. Yaani mara 7 mara 60 mimi nakuamini. So kesho mi lazima nikushtue. Sawa? Tunaenda hadi mimi nilikuwa hadi mimi mwenyewe yaani kuanzia saa hii mimi nimejidharau. Mimi naomba aje msamaha.
Nilidhani najua, kumbe bado
Kabla ya kukupatia ushauri, ningependa kwanza niongee na wewe mara moja. Unajua bro, kitu ambacho unakifanya unajiharibia maisha we mwenyewe. Mimi jana nashangaa mama yetu ananipigia simu ananiambia tumeenda kuangalia bro sijui nini na nini. Kweli nimekuja nimeona nyumba venye inakaa venye inataka matakataka. Yaani vitu zinakaa shogara mbagara. Kitu ambacho unachokifanya bro sio kitu kipoa. Tuachane na hiyo. Sitaki kukuhukumu wewe na pia sitaki kuhukumu familia ya huyo mwanamke, ya huyo msichana. Sitaki kuwahukumu. Lakini ujue makosa unayoifanya, makosa yako ni kufanya, yani ni kurudia kitu ambacho ulikiacha na bado sasa unakirudia. Na hiyo kitu unachokirudia ndo kilichosababisha wewe kumkosea heshima, kumvulia ama heshima huyo mzazi ulio mkuu. Sasa hii anarudia tena kufanya kitu ambacho ulikiacha. Unajua venye tulikuwa tumefurahia familia yote kwa kuwa umeacha hiyo tabia ambayo ulikumeacha. Sasa unarudi unadhani mama yetu huko anajisikiaje? Na sisi ni watu ambao tungesaidia familia yetu. Sawa, sitaki kukuhukumu. Twende kwa hiyo familia, umesema sijui umeenda kumwomba msamaha, sijui umefanya nini, unaona hawezi kukusaidia. Mimi kweli huyo nyanya, huyo shosho siwezi mhukumu kwa sababu hata mimi mwenyewe siwezi patia msichana wangu kwa mtu ambaye hajielewi. We ni mtu ambaye hajielewi. Wewe ulimkosea shosho, hata kama ulienda kumuomba msamaha, sijui nisamee, ukatoa machozi, lakini ukapiga magoti, sijui ukafanya nini, lakini hivi ulikosa kujiongeza. Mzazi ule ni mzazi. Mzazi uende kumuomba msamaha tu hivyo. Kitu mimi naweza kwanza nikushauri tena vizuri tu kwa roho safi, nisianze kugombanisha hapa, tuanze kugongana mangumi kama hapo awali. Sasa hivi nimeshakuwa hadi mzee. Sitaki hizo habari tena. Fanya hivi. Wewe kama uchukue mambo mawili. Kuachana na huyo msichana kabisa, umtoe kwa akili, kwa sababu huyo msichana sioni kama anakupenda. Angekuwa anakupenda hata angeshirikiana Hata kwa mabaya kwa mazuri bado angeshikiliana na wewe. So lakini na bado msichana siwezi mhukumu kwa sababu hangependa kushikiliana na wewe na mtu kaa wewe mjinga. Okay, sorry. Siwezi sema eti ashikiliane na wewe kwa mtu mwenye hujielewi. Sasa umeanza kurudi kwa mapombe, wewe nadhani yeye atafurahia huko. Sawa. Fanya hivi. Kesho ama kesho kutwa jipange. Nenda umuombe msamaha. Fanya shopping, nunua kitenge, mpelekee. Ule ni mzazi, na ukishaona watu wameshazeeka kama wale, kama shosho hivi, akili zao zinakuwa kama za watoto. Mtoto ukitoka hivi umpelekee kaswiti anafurahia. So na yeye piga shopping, mpelekee pale, uombe msamaha, uone kama atakusamehe. Mimi hadi masaa yangu imeenda, nataka niende msikitini, we baki hapo, shauri yako. Acha mimi niende.
I don't want peace. I want problems always. Jesus! Jesus. Oh. This evening you will die. I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us.